Mwananchi walikuja mstari wa mbele na kusema kwamba tusaidiane kwenye matangazo, kwenye kuandika habari za mzee, kwenye magazeti na kupitia mfumo wenu wa kidijitali, lakini pia mlishiriki na wenyewe ile siku ya symposium. Kwa hiyo tunataka kuwapa asante.
Asante.
Lakini kikubwa tunaona pia ni fursa nzuri ya kuweza kuendelea kushirikiana na sisi kwenye program zingine ambazo zitaendelea chini ya taasisi yetu, ikiwemo katika kuimarisha huduma za afya, katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo ya sekta kwa upatikanaji wa watumishi wa rasilimali watu, sekta ya afya, lakini pia hata katika kupambana na huu ugonjwa wa mlipuko wa COVID. Kuna mazuri tumeweza kujadiliana ndani, naamini tutaweza kuyatekeleza tukishirikiana kwa pamoja ili tuweze kuhamasisha na kuelimisha jamii katika kujikinga na ugonjwa wa corona, na pia kutumia hii fursa nzuri ambayo tuliopewa na serikali yetu katika kupata chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa corona.
Sasa
Lakini na mwisho, mwakani tutafanya sherehe tena au tutakuwa na shughuli mbalimbali za kuadhimisha maisha ya Mzee Mkapa ambayo safari hii tutaifanyia Zanzibar, huo muda hiyo kongamano, lakini tutakuwa tuna shughuli zingine tunazifanya hata hapa Tanzania bara.
ndio,
Tunaomba tuendelee kushirikiana na sisi tena kwa mwaka ujao Julai.
karibu sana.
Tuna zawadi yetu ndogo. Hichi ni cheti ambacho kinatambua mchango wenu katika support ambayo mlitupa chini ya category ya Board Sponsorship.
Asante sana, asante sana. Kwa unapozungumzia Mwananchi huwezi kuizungumzia bila kukumbuka kwamba Rais Mkapa alikuwa ni chachu ya kuanzishwa kwa Mwananchi Communications. Kwa hilo ni deni ambalo tutaendelea kuwa nalo na tutaendelea kulienzi na tunajisikia heshima sana kuwa sehemu ya kukumbuka uongozi wake, umahiri wake na jinsi alivyokuwa anasukuma watu kutokurudi nyuma na kujiona sisi maskini hatuwezi, na kuangalia kwa jinsi gani tunajikomboa, tena ukombozi ule wa kifikra. Alikuwa hapendi kabisa watu kujishusha na kufikiri kwamba kuna watu wanaweza wakakufikiria wakakukomboa. Kwa ile chachu ya fikra, ukombozi wa kifikra, naamini ndio iliyomfanya atake kuwe na chombo cha habari kama Mwananchi ambacho kinaenda kuchochea fikra za watu. Na kama kwenye gazeti letu ambalo ni gazeti tunasema flagship Mwananchi, slogan yake tunasema fikiri tofauti.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nia yetu sisi ni kuchochea fikra za watu kuweza kufanya maamuzi na maendeleo yao katika hali ambayo ni ya kisasa, ya kimaendeleo zaidi.
Fikra. Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja.
Asante.
Tunashukuru kwa zawadi hii, ina maana kubwa sana kwetu.
Asante.
Tuonane Zanzibar, na yale tuliyoyazungumza bila shaka tutayatekeleza.
Tutaendeleza. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Asanteni sana. Nashukuru sana.